Tutalinda mazingira yetu, tutalinda afya zetu, tutakuza uchumi wetu kuanzia ngazi ya familia na taifa, tutakuza pia taaluma zetu. Lakini nishati safi ni fursa, na tunaposema nishati safi sio tu ni gesi, hapana. Kuna gesi, kuna jiko la umeme kama tulivyoona hapo, kuna majiko banifu kama tulivyoona hapo, lakini katika gesi kuna biogesi, kuna ethanol gas, lakini kuna umeme wa jua pia. Zote hizi ni nishati safi. Tunaposema nishati safi ya kupikia, tunamaanisha ni ile nishati safi ambayo unapotumia unapunguza utoaji wa gesi joto, lakini ni nishati safi ambayo inafikika, inapatikana, lakini inapatikana kwa unafuu wake, sio inapatikana kwa ghali, kwa unafuu. Lakini pia kwa nini tunasema nishati safi? Wote tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akiongea hapa. Tumeona jinsi mama huyu alivyo na mapenzi mema, ametuonesha kwa vitendo akipika. Ni wajibu wetu sisi kumuonesha, kumuunga mkono. Kwa nini rais amekuja na agenda hii? Amekuja na agenda hii kwa sababu ya mapenzi mema kwa Watanzania. Tayari ukija kwenye swala la uharibifu wa mazingira, mazingira yetu yanaharibika kila siku. Takribani hekta 496,000 hupotea kila mwaka za miti kwa kukatwa na wananchi ili wafanyie shughuli za kibinadamu ikiwemo kupata kuni na mkaa.